بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، سلم تسليما كثيرا، وبعد. عن أبي هريرة، أو الحديث الخامس عشر، عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه، فليكرم ضيفه. Hadithi ya 15 katika kitabu Matnu al-Arba'in an-Nawawiyya cha al-Imam Muhyiddin Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Hadithi ya 15 imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu, as-sahabiyu al-jalil, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, yule ambaye au anayemwamini Allah na anayeamini siku ya mwisho, basi na aseme kheri au anyamaze. Anayemwamini Allah na siku ya mwisho aseme kheri au anyamaze. Falyaqul khairan au liyasmut, aseme kheri au anyamaze. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, na anayemwamini Allah na siku ya mwisho, falyukrim jarahu, basi na amkirimu jirani yake. Waman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifa, na anayemwamini Allah na siku ya mwisho basi na amkirimu mgeni wake. Mambo matatu yametajwa katika hadithi hii. Hadithi ameipokea Imam Muslim katika sahihi yake Kitabu al-Iman. Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala anatuambia hadha alhadith au hadha min jawami' al-kalim, na hii ni katika ile jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim ni zile hadithi ambazo zina maneno machache lakini zimekusanya faida nyingi. Ishtamala alhadithu ala umurin thalatha, hadithi imekusanya mambo matatu. Tajma'u makarim alakhlaq alfi'liya walqawliya, mambo matatu ambayo imekusanya tabia njema katika akhlaqi za vitendo na kauli. Kwa hadithi inawalingania watu katika tabia njema na mafungamano mazuri ambayo yataweza kujenga mahaba baina yao, na mahaba yataweza kujenga mafungamano mazuri ya Kiislamu. Jambo la kwanza lililotajwa hapa ni mtu kuzuia ulimi wake. Imamu Shafi'i rahimahullah, ambaye ni Muhammad bin Idris bin al-Abbas, Muhammad ibn Idris bin Abbas bin Uthman bin Shafi'i, ambaye ni katika kabila la Bani al-Muttalib. Katika hawa maimamu wanne, Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, yeye nasabu yake inaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni katika Bani al-Muttalib. Muhammad bin Idris ibn Abbas ibn Shafi'i au bin Uthman ibn Shafi'i, ambaye amefariki mwaka 204 Hijria. Alizaliwa pale Palestina, kisha alipokuwa ni mtoto wa miaka miwili mama yake akahama naye kutoka Palestina, akahamia nayo kwao Makka, ambapo ndio mahali kwa baba yake. Ana maneno mazuri katika hadithi hii, hasa kipengele hiki cha kwanza.
Kinachosema, anasema maana alhadith rahimahullah, maana ya hadithi, idha arada an yatakallam falyufakkir, anayetaka kusema kwanza atafakari. Ukitaka kuzungumza unatakiwa kwanza utafakari, usikurupuke. Fa in dhahara annahu la darara alayhi takallam, ikimbainikia kwamba hayo anataka kuyasema hayana madhara, basi na aseme. Wa in dhahara anna fihi dararan au shakka fihi amsak, ikiwa itambainikia ikamdhihirikia kwamba hayo anataka kuyasema yana madhara au ana wasiwasi pengine yakawa na madhara au yasiwe na madhara, basi ajizuie. Amezungumza maneno haya Imamu Shafii na Imamu Nawawi ameyanukuu katika kitabu chake Al-Minhaj Sharh Muslim Ibn al-Hajjaj. Maneno mazuri sana. Mtu anapotaka kuzungumza faliyatafakkar, kwanza afikirie, au faliyufakkir, kwanza atafakari, afikirie. Ikimdhihirikia kwamba maneno haya ni mazuri hayana madhara, basi aseme. Na kama ikimdhihirikia kwamba maneno haya si mazuri au ana wasiwasi, inawezekana maneno haya yana matatizo au yasiwe na matatizo, akawa ana shaka, nikisema jambo hili litakuwa vipi, watu watalichukuliaje, basi mtu anyamaze. Nasema tena maneno haya ni mazuri sana na wanawachuoni wengi wanayakariri kwa lugha mbalimbali, lakini maana yake ni moja. Hata Al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala na maneno kama haya katika Fathul Bari, anasema anna almar'a idha arada an yatakallama falyufakkir qabla kalamihi, mtu anapotaka kuzungumza basi atafakari kwanza kabla ya maneno yake, kabla ya kuzungumza. Fa in alima annahu la yatarattabu alayhi mafsada wala yajurru ila muharram wala makruh falyatakallam, ikiwa imebainikiwa, amejua kwamba maneno hayo hayataleta ubaya wowote wala hayatapelekea kwenye haramu wala kwenye jambo la kuchukiza, basi aseme. Na wa in kana mubahan, na ikiwa maneno yenyewe ni mubaha, yani hayana uharamu ndani yake, fassalamatu fi sukut, basi salama iko kwenye kunyamaza. Lialla yajurra almubahu ila almuharrami walmakruh, ili yale mambo ya mubaha yasije yakavuta yakapeleka kwenye haramu na mambo ya kuchukiza. Kwa hiyo as-samtu salama au fi samti salama, katika kunyamaza ndio kwenye salama. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema faliyakul khairan, mtu aseme khairi au liyasmut, au na anyamaze. Sasa watu wengi hawako namna hiyo. Watu wengi wana tabia ya kuropoka. Mtu atafakari katika maneno yake, asema tu, alafu baadaye ndio anakuja kutafakari, dah, kumbe nimezungumza kitu kibaya kabisa. Au anajuta, kwa nini nimezungumza maneno ya sampuli ile, lakini basi shauri yake, au vile itakavyokuwa iwe. Sasa huu si ustaarabu. Ustaarabu, mtu muungwana anatakiwa atafakari anataka kukisema ni kitu gani. Utazungumza maneno mengi sana, na hasa unapokaa katika majalis na vikao ambavyo watu hawachungi mipaka ya dini. Kwa watu wanaweza kuchukulia kwamba ni mambo ya kawaida kufurahisha nafsi, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala hakuna ukawaida huo wa watu kusema tu lolote. Na tutakachofahamu kwamba mwenye kusema na mwenye kuzungumza katika hukumu, mwenye kusema na mwenye kusikiliza katika hukumu ni sawa. Mwenye kusema na mwenye kusikiliza katika hukumu ni sawa. Yule anayezungumza fudhulul kalam, maneno tuseme ni maneno ya kifidhuli au maneno yasiyo na faida, anapata madhambi ikiwa maneno yatakuwa na madhambi ndani yake. Na yule mwenye kuyasikiliza kadhalika atapata madhambi, kwa sababu mzungumzaji hawezi kuzungumza kama hakuna msikilizaji. Basi atakuwa ni mwehu, ajisemea tu, watu hawasikilizi, yeye asema tu. Lakini akishaona kwamba watu wasikiliza, na yeye apata nguvu na morali wa kusema, mori humpanda asema tena kwa matao Na kujivuna kabisa. Hivi ndivyo hali halisi ilivyo. Kwa hiyo katika sheria ya Kiislamu mzungumzaji na msikilizaji hukumu yao ni moja, ikiwa yule atakayesikiliza atanyamaza kimya na kuridhika na maneno yale. Kama hujaridhika watakiwa uondoke, au hujaridhika jibu kwamba maneno uliyozungumza si sawa. Lakini je, kweli katika vikao vyetu tunavyozungumza, porojo zinazozungumzwa twaweza kuzipinga au twaweza kuondoa katika majalisi hayo, au sisi kazi yetu ni kusapoti na kucheka, ikawa watu wacheka na vikwakwa vingi na kupasia na mikono, kwa maana umezungumza point, kati mtu kazungumza maneno ya kipuzi kabisa. Kwa hiyo na anta sharikun lahu, na wewe pia ni sharika wake, mshirika wake katika hukumu. Kwa hiyo mtu atakiwa azungumze maneno kwa viwango, na kila mara sisi tunalisisitiza suala hili kwa aya mbalimbali zimekuja kwenye Qur'an. Allah anasema katika Qur'ani, waqulu linnasi husna, semeni kuwaambia watu maneno mazuri, semeni maneno mazuri. Na maneno mazuri haina maana maneno ya kuchekesha. Maneno mazuri ni yale yasiyopingana na sheria, ima uamrishe jambo jema au ukataze ovu, au uzungumze maneno ya mubaha, habari za kweli, habari za mazingatio, mambo ya kitaalamu na mambo mengineyo, lakini watu wapata faida. Si masala ya kuzungumza ukitoka hili wabwaga hili, ukibwaga hili wabwaga hili wabwaga. Wewe ni mtu wa kubwaga bwaga maneno. Sheria haitaki namna hiyo, lazima upime maneno yako. Kwa hiyo kuna watu ambao fundi yule azungumza yule bwana, basi aona vizuri kabisa katika nafsi yake kwamba hiyo ni raha. Hili ni tatizo liko kwa watu. Waqulu linnasi husna, moja. Pili, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Hiyo pia ni kanuni ya uzungumzaji. Mnaposema, mnapozungumza, zungumzeni kwa uadilifu, hata kama huyo unayemzungumza ni ndugu yako wa karibu. Kwa hiyo kama kuna ukweli utaka kuzungumzwa wa kumkandamiza, basi zungumza yale maneno ya kumkandamiza hata kama ni ndugu yako. Lakini sasa hayo itakapokuwa ni katika sehemu ambayo yafaa kumzungumza, kwa maana mwenyewe yupo au ni mbele ya mahakama, atakiwa utoe ushahidi. Lakini kama mwenyewe hayupo na ukazungumza kumzungumza kwa jambo linalomuudhi, wamsengenya, waingia katika mlango mwingine. Sasa mwenyewe hayupo, yule bwana kadha kadha kadha, ala, utakuwa tayari ushamsengenya. Hayuko, wamtaja kwa jambo ambalo yeye mwenyewe lamuudhi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia kuhusu ghiba, akasema alipoulizwa, akasema dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja ndugu yako kwa jambo ambalo lamuudhi, ikiwa hasa hata kama analo kweli analo, lakini lamuudhi, ukamtaja wewe, utakuwa umemsengenya. Je, kama ikiwa jambo hilo hana, unaambiwa umefanya buhti, faqad bahattahu, tayari ushamzulia uongo. Na hili ni jambo jingine baya zaidi kuliko kusengenya. Sasa sisi mara ngapi tunazungumza watu? Ni mara ngapi? Tena watu wengine wakwambia watu kazi yao kusema watu, lakini wakati akiwa akasema yeye, lakini kumbe yeye ndiye fundi wa kupanga maneno. Kwa hiyo ndimi haya hizi ndimi zetu hizi zitatuangamiza. Zile zikaza swala zote zikaliwa, saumu zote zikaliwa, na amali zote zikabatilika kwa sababu ya ndimi zetu. Sikwambie yule ambaye haswali kabisa, sijui ataliwa kitu gani. Lakini wenye kuswali, wenye kufunga, wenye kutoa zaka, wenye kufanya hivi, kama hawatachunga ndimi zao, basi ndimi zitabatilisha amali zao. Kwa hiyo unapozungumza, ukimzungumza mtu, basi lisiwe lile linalomuudhi ikawa ni ghiba, ukajifanya waanza tusengenyi, Allah atatusamehe, wajua tusengenyi, wajua, waanza kuanza maneno kwa kujihami. Allah hana mambo ya kujihami kwamba eti wajihami kwamba hatusengenyi bwana. Ukweli uko kumsema mtu kwa ukweli kwa jambo alilonalo maadamu lamchukiza, ndio kusengenya, ghiba.
Na kama ikiwa hana, umemzulia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qala fi mu'minin ma laysa fihi, yule atakayemzulia mu'min lile asilokuwa nalo, asema hivi, habasahu Allahu fi radghati khabal. Katika riwaya Allah tabaraka wa taala atakwenda kumfunga katika sehemu inaitwa radghat khabal. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama radghat khabal ya Rasulullah, nini hii radghat khabal? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu akasema, usaratu ahli nnar. Usaratu ahli nnar ni mahali panapochuruzika uchafu na usaha wa watu wa motoni. Yani unapokuwa umemzulia mu'min jambo ambalo hana, kwa ulimi wako ukazua, utakwenda kufungiwa mahali panapoitwa radghatu khabal. Huwezi kutoka mpaka ulete ushahidi unaoyasema. Sasa sisi mara ngapi tuzungumza maneno hayana vichwa wala miguu, alafu hatusengenyi, lakini wajua usengenyi vipi na tayari ushasengenya? Ni sawa sawa. Sasa hapo ukishaanza mazungumzo ya kusengenya, mzungumzaji na anayesikiza ni sawa sawa mmechukua vijiko na au visu na uma mwala mzoga. Sasa Allah ndiye anavyosema katika Qur'an, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, hivi anapenda mmoja wenu kula nyama ya ndugu yake hali ya kuwa ni mfu? Mwalichukia hilo, lichukieni na hili la kusengenya, kwa sababu ni zaidi ya kula nyama ya mtu mzoga. Kwa hiyo ni katika vitu vinavyoporomosha amali. Allah anatuambia, wa idha qultum fa'dilu, mnapozungumza semeni kwa uadilifu. Pia Allah anatuambia tusimame katika uadilifu katika suratu Al-Maida, kisha asema hivi katika suratu Al-Maida anasema, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wala isije ikakupelekeni nyinyi bughdha, chuki ya kuwachukia watu mkashindwa kuwafanyia uadilifu. Fanyeni uadilifu. Kufanya uadilifu ndio karibu zaidi na uchamungu. Sasa haya yote yanatuhusu sisi wanadamu. Aya hizi haziambiwi paka wala kuku, sisi ndio tunajua kusema, sisi mafundi wa kuzungumza. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watu wanapozungumza basi mtu aseme kheri au anyamaze. Na kama wamsikie mtu azungumza maneno ya shari, usio ehe ehe, wasogea vizuri ehe, na wewe umo, ila utakapokuwa unaweza kuyajibu maneno yale kwamba hii si sawa, umezungumza maneno ya batili. Kwa hiyo kutanguliza istighfari kabla ya kuifanya dhambi ya kusengenya, hii ni hadaa wa ihadaa nafsi yao, astaghfirullah, lakini jamani, huu waunganisha maneno, Allah atusamehe, lakini waenda na basi ujue kwamba umo. Tumefahamu. Aya nyingine Allah tabaraka wa taala pia anasema, wa idha qultum fa'dilu wa qulu wa qul li'ibadi wa qul li'ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum inna ash-shaytana kana lil-insani aduwwan mubina, katika suratu al-Isra. Waambie hawa waja wangu waseme maneno yaliyo mazuri, kwa sababu shetani anachochea baina yao. Sasa wewe waonaje kwamba wamsengenya ndugu yako au wamzulie uongo ndugu yako, eh? Aje asikia maneno yale kwamba fulani huyo ndio kusema hivi, waona kwamba atafurahi? Tujalie sasa ni yeye sasa kusema wewe kakusema kadha wa kadha wa kadha, si ndio haja juu kwamba twende huko huko mimi ndamsuta. Wewe si pia wasema wenzako, kuonyesha kwamba hufurahiki. Na ukiona wenzako wewe kao nafiki tu, kazi kuwasema watu, kumbe wewe kazi hiyo pia ni yako. Kwa hiyo hakuna anayefurahi kusemwa. Sawa sawa ni kila mtu azuie ulimi wake, abaki katika nidhamu ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anatufundisha maneno haya. Unapotaka kusema tafakari, iwe wazungumza katika siasa au wazungumza mpira au wazungumza yote, kataa katika mambo ya laghu, zungumza sawa maneno ya haki. Lakini twaweza sisi kuzungumza haki? Ni kazi, sio kazi ndogo. Lakini pia kitu kibaya zaidi, tangu zamani Watu huwa wana tabia ya kuwapinga wale wanaozungumza maneno ya haki. Nani aliyazungumza katika darasa zilizopita hapa juzi? Wewe ukitaka kuzungumza maneno ya ukweli, ukikaa na watu katika majlisi zao, ukienda na ule ukweli kabisa, majlisi itakushinda. Maana mtu akizungumza akianza kusengenya, mwambie bwana usianze kusengenya. Mwingine akianza usianze kusengenya, ujue majlisi hiyo itakushinda. Watu hawataki kuzuia, hebu wape watu uhuru wao waseme. Kama hujui, kama wewe unataka kuamini hilo, jaribu. Watu wakae kwenye baraza zao, alafu waanze kuzungumza maneno yao, wewe kila kitu wapinga. Wewe una nini bwana, kila kitu wapinga? Itakuwa kazi ndio hiyo. Hutakiwi kupinga, utakiwa wewe unyamaze usikilize. Na wewe kama una yako ya zaidi lete. Na mwingine naye ana kiboko yake alete. Hivyo hivyo. Mazungumzo ni kutaka kupashana kama hivyo habari. Mkitoka hapo nyoyo zimesuhuzika, kila mmoja kasahau matatizo yake, anarudi nyumbani na kwenda kulala. Huu si utaratibu. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitaja. Nukta ya pili, ikramul jar, yule ambaye anamwamini Allah na siku ya mwisho, basi na amkirimu jirani wake. Na namna kubwa kabisa ya kumkirimu jar ni kukatazwa kumfanyia jambo la udhia jirani yako, wamuudhi kwa harufu mbaya, wamuudhi kwa makelele, wamuudhi kwa jambo lolote lile. Haifai kumfanyia hivyo jirani yako. Lakini haya ndiyo mambo ambayo yameenea katika miji, watu hawajali katika mitaa, ugomvi hauishi katika mitaa, jirani na jirani, kesi kila siku, vurugu, watu hawalali. Haya ni mambo ambayo yapo mitaani. Mtu akipata kijinema kidogo, akijua na kijiredio, basi atakifungulia mpaka mtaa wa 12, dunia ipate kusikia na yeye ana redio. Basi ni balaa tu. Lakini hii ni tatizo la ulimbukeni. Tatizo letu hii katika nchi zetu za Afrika ndio matatizo yake haya. Afadhali watu wangebaki kwenye njaa hivyo hivyo, maisha na ujamaa wetu, ikawa hakuna redio. Redio ni redio mkulima, ukitaka kununua mpaka uende katika ofisi ya wilaya kwa hazina ukaandikishe jina. Jeuri yote inaisha hapo. Nasallallahu alaihi wasallam. Hakuna kheri katika hilo, watu ni kujirekebisha tu. Lakini neema zinapokuja basi na mafisadi yanakuja yanafunguka kwa wingi. Huyu apige ngoma, yule apige ngoma, yule apige hivi, yule vurugu, hakuna salama. Ukimwambia mimi sinapiga kwangu bwana, mimi sinapiga kwangu. Kweli kwako, sasa zuia sauti isifike kwa wenzako. Ndio ujirani sasa. Ndio vyumba vyenyewe vya kupanga, huyu apige huyu, apige huyu, mtakalika. Kuna jamaa wangu mmoja alikuwa akikerwa na jamaa hivyo hivyo. Jamaa tu amepanga chumba, ana redio yake, anaweza kuweka akafungulia redio hapo usiku kucha, yeye mwenyewe hayupo, katoka redio kaifungulia tu. Eh bwana, vipi, mbona watupigie kelele bwana, watu sasa wamelala, watoto wamelala. Sema mimi shehe napiga kwangu bwana, mimi napiga ngoma kwangu, sasa huwezi kuniingilia mimi chumbani kwangu. Kaambia haya bwana. Yule mashallah ni mtu ana nafasi yake. Akaenda akanunua maspika yale makubwa hivi, kisimama hivi agusa hivi, akayafunga na kompyuta, akaweka play all. Unajua play all kwenye kompyuta. Kwa hiyo akamweka Hudhaifa, alafu akafungua mpaka volume ya mwisho na watoto wake wakaama. Kompyuta inapiga usiku kucha mchana kutwa mpaka imalize msahafu. Hudhaifa atamaliza siku ngapi? Alafu kaeleza kule kule dirishani kwake. Alikuja kuomba msamaha. Maanake haya hata hayo miziki hiyo, sio miziki mikubwa, watu sio wanapouzwa. Sasa waamua tu waunganisha tu na kompyuta. Hii kompyuta za kupiga hata siku 4 yasema tu, sio kwamba kijikanda chako mpaka ubadilishe. Sio, inapiga msahafu mzima, ikimaliza msahafu moja msahafu mwingine, au ya kariri tena kwa sauti ya juu. Alikuja kuomba msamaha, bwana, haya mambo yaishi, maana mimi sijana usiku sikulala. Yeye chumba changu cha kupanga, tunakwenda kulala wapi? Kwa hiyo watu watakikana waishi vizuri na majirani zao, yaani usiwe kero kwa jirani yako. Ndio hali hii Mtume swalla salam anaizungumza, ikramul jar. Na Allah tabaraka wa taala ameamrisha hilo Katika mambo ya kufanya wema akaamrisha waabudullaha wala tushriku bihi shay'a. Kwanza akaamrisha muabuduni Allah na wala msimshirikishe na yeye kitu chochote. Wabilwalidaini ihsana, na watendeeni wazazi wawili wema. Wabidhil qurba, na ndugu pia watendeeni wema. Waliyatama, na maskini na mayatima watendeeni wema. Walmasakin, na maskini pia watendeeni wema. Waljari dhil qurba, na jirani mwenye udugu, jirani yako alafu ndugu yako pia mtendee wema. Waljari ljunubi, na jirani wa ubavuni kwako pia mtendee wema. Wasahibi biljambi, na mke. Wote wametajwa hawa katika Qur'ani, katika suratu An-Nisa. Allah tabaraka wa taala amewataja hawa kwamba watendewe wema. Kwa miongoni mwa hao ni jirani. Lakini watu huishi vibaya na majirani zao na ni makosa makubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallama asema katika mambo alikuwa akihusiwa sana na Jibrili, asema ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu anni sayuwarithuhu, au hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, kitu kama hicho, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Hakuacha Jibrili kunihusia mimi na jirani, ala ala jirani, ala ala jirani, mpaka nikawa ninadhani kwamba mazala Jibrilu yusini biljar, Jibrili hakuacha kunihusia mimi kuhusu jirani, hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikadhani kwamba jirani atarithishwa, kwamba hata ujirani naye pia atastahiki kurithi, kwa namna nilivyokuwa nikisisitiziwa suala la jirani. Na majirani wanagawanyika kwa haki. Jirani Muislamu, tena ndugu yako ni jirani yako, alafu Muislamu, alafu ni ndugu yako. Huyu ana haki zote tatu: haki ya ujirani, haki ya Uislamu na haki ya udugu. Wa pili ni jirani Muislamu, jirani alafu Muislamu, si ndugu yako. Huyu ana haki mbili, haki ya ujirani na haki ya Uislamu. Na watatu ni jirani yako ambaye si Muislamu, ana haki pia ya ujirani, lakini kwa sababu si Muislamu hakuna haki ya Uislamu. Kwa hiyo watu watakikana waangalie majirani zao na waishi nao kwa wema. Pia mafuhumu ya jirani, jirani ni wapi mpaka wapi? Hii itategemea na urfu. Wengine wanasema nyumba 40 kulia, nyumba 40 kushoto, nyumba 40 mbele, nyumba 40 nyuma. Kwa hiyo ni kijiji kizima, wote jirani zako kwa mtindo huo. Hakuna hadithi iliyothibiti kuhusu jirani ni wangapi, isipokuwa itategemea urfu, yani matumizi yenu, kawaida yenu, mnamzingatia jirani ni wapi mpaka wapi. Yani kwa sababu urfu pia ni katika dalili za kisheria, almarufu urfan kalmashruti sharta. Kwa hiyo vile mtakavyokuwa metaarafu, jirani yako ambaye hapana, jamaa yangu tu, anani wako, huyu jirani yangu bwana. Kwa hiyo kama ni mnafahamu kwamba jirani labda ni nyumba 3, 4, 5, basi itakuwa ndio hivyo. Lakini nasi kuwa kwamba jirani ni nyumba ngapi haijakuja. Na kusema jirani ni nyumba 40 mbele, nyuma, kulia, kushoto, ina maana kwamba katika baadhi ya miji ni kijiji kizima jirani zako. Wallahu aalam. Jambo jingine ni kuwakirimu wageni, na hili ni katika makarimul akhlaq na ni katika alama za iman, ni katika mambo ya kumkurubisha mtu kwa Allah tabaraka wa taala, kuwakirimu wageni wake wanapokuja katika mji wake au nyumbani kwake. Na miongoni mwa adabu za kuwakirimu wageni ni kuandalia chakula na kujikalifisha kwa kadiri ya uwezo, lakini bila ya kufanya israfu wala kuvuka mipaka, kwa sababu tumekatazwa kufanya israfu. Yani mtu atakiwa kama alikuwa na kawaida mathalan nyumbani kwake kula ugali na dagaa, ingine na mchicha au ugali samaki kidogo, yani au wali, yani chakula cha kawaida. Siku anapojiwa na mgeni basi ajikalifishe. Ndio naambiwa sasa unamkirimu mgeni, yawa tofauti kidogo, waongeza kidogo, kujikalifisha kwa kadiri ya uwezo, usivuke mipaka. Kila mmoja Allah tabaraka wa taala amemkadiria kwa kiasi chake. Kwa hiyo hebu jikalifishe kidogo, ionekane tofauti. Kama ikiwa wewe kawaida yako kula ugali na kachumbari kila siku, sasa kaja mgeni, hebu ongeza samaki.
Ongeza na hiki na hiki, hata kama ulikuwa utumia vibakuli vyo vyo, basi lete vingine vizuri. Sasa jikalifishe kidogo, inaonekana kuna tofauti katika kumkirimu mgeni wako. Tunaelewana? Kwa hiyo hiyo ni katika adabu za kuwakirimu wageni. Watu wengine hilo kwao haliko. Hata kuweka mazingira vizuri katika sehemu yako na sehemu ya kukaa mgeni, weka vizuri, tofauti na vile ulivyozoea wewe. Kama vyombo unavyotumia kila siku watumie hivyo hivyo, basi anapokuja mgeni wajikalifisha kwa kadiri, nasema kwa kadiri ya uwezo wako, sio tena utafute hili na lile mabakuli makubwa makubwa hali ya kuwa huna uwezo. La, kwa kadiri ya uwezo wako, lakini itoke ile sura ya kwamba wajikalifisha kiasi. Kuna utofauti. Kama ilikuwa hapa nywi juisi, basi juisi zitanywewa siku hiyo. Kama ni chai za rangi, basi siku hiyo itakuwa maziwa, kwa kadiri ya nini? Ya uwezo wako. Allahu almusta'an. Kwa hiyo Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake anasema babu sunu'i at-ta'am wat-takallufi lidhayf. Huu ni mlango wa kutengeneza chakula na kujikalifisha kwa ajili ya mgeni. Kisha katika mlango huo akataja hadithi ya Abu Juhaifa na kisa cha Salman na Abu Darda. Akataja katika kisa kile kwamba Abu Darda akatengeneza chakula kwa ajili yake, kadhalika kisa cha Al-Ansari Abil Haytham bin Tayhan. Na zote hizi ni ushahidi wa kuonyesha kwamba mtu anatakiwa ajikalifishe kwa ajili ya kumkirimu mgeni wake. Na tunapata katika hili vile vile mafunzo kutoka kwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam alipojiwa na wageni. Na sio lazima wageni wakupe taarifa kwamba sisi twaja, kwamba wageni wenyewe hata taarifa hata hawana bwana, watakula uono tu. Hata kama hawana taarifa, ni wageni wamekuja kwako, wawajua huwajui, maadamu ni wageni wamekuja kwako, una haki ya kuwakirimu. Angalia Allah tabaraka wa taala anavyosema kuhusu Ibrahim, walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu salama qala salamun fama labitha an jaa biijlin hanif. Allah tabaraka wa taala anasema katika suratu Hud, walimjia wajumbe wetu Ibrahima na bishara, wakasema wale watu salaman, an salamun alaikum. Ibrahimu alayhi salatu wassalam naye akawajibu wa alaikum salam, akasema salam. Mbio akakimbia akenda na mwana ndama, akaja na nini? Na ijil, kwa maana kwamba na nyama ya ijil. Ijil ni nani? Nyama ya ng'ombe kashaitengeneza, lakini ni bado ndama, yani bado hajakomaa, inaitwa ijil. Akamtengeneza vizuri, akawaletea wageni wake. Wageni wale walipoona nyama ile hawakusogea kuila. Katika aya nyingine imekuja faragha ila ahlihi fajaa biijlin samin. Nabii Ibrahimu akaenda kwa ahli yake mbio, akawajilia na mnyama na nyama ya ng'ombe aliyenona, ndama aliyenona, ijil, akawaletea pale, kuleni wageni. Katika aya nyingine falamma raa aydiyahum la tasilu ilayhi nakirahum, alipoona mikono yao haifiki katika mnyama yule, hawali, akawashangaa, mbona hamli nyinyi? Malakum la taakulun, mbona hamli nyinyi? Akawaambia sisi ni wajumbe wa Mola wako bwana, hatuli. Malaika hawali, sisi hatuli. Ala, kumbe nyinyi ni malaika, sisi tumetumwa kwa ajili ya kukupa bishara wewe mama. Nani huyo? Mke wa Nabii Ibrahim ambaye alikuwa ni tasa. Yule mwanamke akahamaki, akasema aalidu wa ana ajuzun aqim, nitazaa mimi na hali ya kuwa mimi ni mkongwe, ni mwanamke tasa tena kizere, ajuza mimi, nitazaa vipi? Akamwambia hiyo ndio bishara kutoka kwa Mola wako. Alafu akamwambia vile vile tumotumwa sisi kwa kaumu Lut. Nabii Ibrahim pale pale akahamaki akasema inna fiha Luta. Maana alijua alitumwa kwenda kuangamiza kaumu Lut. Habari hizi kaletwa Nabii Ibrahim kwamba sisi tunakwenda katika mji wa Sadum na Ghamur, tunakwenda kuangamiza watu wa Lut. Nabii Ibrahim pale akahamaki akamwambia mwenda kuangamiza wale, inna fiha Luta, katika mji ule yuko Luti, msije mkamwangamiza. Malaika akamwambia nahnu a'lamu biman fiha, sisi tunawajua waliomo ndani yake. Kwa hiyo walikuja na mambo mawili. Kwanza walimpa bishara bibi nani? Bi Sara, sio?
Kadhalika walimpa taarifa Nabii Ibrahim kuhusu habari za Lut kwamba sisi tunakwenda kuangamiza watu wa Lut. Lakini hakujua kabla ya hapo kwamba hawa ni malaika, kwa sababu walikuja katika maumbile ya watu, katika sura za wanadamu. Akawakirimu haraka haraka, hakuwajua wametoka wapi, hawakuwa na taarifa. Kwa hiyo na wewe unapojiona wageni usiseme wageni wenyewe hawana hata taarifa, kwa hiyo watakunywa uji au watakula ugali na uono, shauri yao bwana. La, jikalifishe wale wageni wako, na hiyo ni katika mahasinu al-akhlaq, na vile vile ni katika makarimu al-akhlaq. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anasema katika tafsiri ya aya hii, faragha ila ahlihi fajaa bi'ijlin samin, anasema wa hadhihi al-ayatu intadhamat adab ad-diyafa, aya hii imetunga au imetungika ndani yake adabu za dhiafa, za kumpa dhifa mgeni. Fa innahu jaa bi ta'amihi min haythu la yash'uruna bisur'a, yeye aliwajia na chakula kwa kiasi ambacho wale wageni hawakutambua kutokana na ile haraka. Si waulize mtakula eh? Usiulize, kalete chakula. Sasa sisi bwana, mgeni atakwambia bwana, sisi tutakula bwana, sisi tumesha. Kwa hiyo ataka umbembeleze na nini, lakini akasema sisi tutakula bwana, asante bwana, na watulia. Hapana, lete wakatae. Walam yamtan alaihim awalan, wala hakuwapa taarifa, hakuwasimbulia kabla ya hapo. Akawaambia na atikum bit'am, nawaletee chakula, hakuwauliza, bali alikuja kwa haraka akawapa chakula. Wa ata bi afdali ma wajada min malihi, na akaleta kizuri zaidi ya kile alichokipata katika mali yake. Akatafuta kitu kizuri akawaletea. Wa huwa ijlun fata saminun mashwiyun, naye ni ndama au ng'ombe kijana aliyenona tena aliyechomwa, kachomwa vizuri kabisa. Faqarrabahu ilayhim, akawakaribishia kwake. Waqala iqtaribu, walam yadahu waqala iqtaribu, hakuwaekea pembeni akawaambia njooni karibieni. Kile chakula akakikaribisha kwao, hiki hapa kuleni. Bal wada'ahu baina aydihim walam ya'muruhum amran yashuqqu ala samihim bisighati aljazm bal qala ala ta'kulun, akawaambia kwa lugha ya tahdhidh, kuwabembeleza, ala ta'kulun, jamani basi simle, sio kula. Jamani mle, kwa maana anawaomba na kuwabembeleza kuleni, ala sabili al-ardh wat-talattuf wat-tahdhidh. Tayib, kadhalika alisema Nabii Ibrahim yeye na mke wake wakawafanyia khidma. Lidhalika indama bawwaba al-Bukhari fi sahihihi qala babu ikrami ad-dayf wa khidmatihi iyyahu binafsihi. Huu ni mlango wa kuwakirimu wageni na kuwatumikia kwa nafsi yake. Wa qawluhu ta'ala dhayf Ibrahim al-mukramin, walikuwa wale ni wageni wa Ibrahim waliokarimiwa, ila akhiri. Kwa hiyo hadithi hii ina faida nyingi sana, nzito nzito, hasa katika kipengele cha kwanza cha maneno. Watu wachunge ndimi zao, moja. Pili, waishi vizuri na majirani zao. Kama huwezi kumfanyia makubwa ya kumfanyia jirani yako katika kumkirimu, basi usimuudhi, alal aqali usimfanyie udhia. Jambo lolote la udhia liondoshe kwa jirani yako, usimfanyie, na huo ndio ujirani mwema. Kadhalika suala la kuwakirimu wageni, jambo hili pia limetajwa. Kwa kuwa muda bado tuko nao, tunaendelea na hadithi ya 16. Alhadithu الثالث عشر, hadithi ya 16, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna rajulan qala lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam awsini qala la taghdab faraddada miraran qala la taghdab. الحديث أخرجه البخاري في كتاب الأدب. Imepokewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema mtu mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam niusie. Na hili ni jambo linalofaa mtu kumwambia ndugu yake, naomba unipe nasaha, naomba unipe wasia, niusie, kwa maana ya kwamba kwa sababu ni almu'minu mir'atun li akhihi, Muislamu ni kioo kwa ndugu yake, kama vile ujitazama kwenye kioo. Kwa hiyo ndugu yako akuona, wamwambia nipe nasaha, nipe usia. Kwa hiyo yeye atakupa nasaha na usia kwa lile analoliona kwako. Kwa Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifuatwa sana mara kwa mara akiambiwa na maswahaba zake ausina. Kadhalika na huyu bwana anasema ausini, niusie ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatazama kwake lile ambalo aona kwamba hili ndilo lamfaa huyu, akamjibu vile ambavyo kuna mambo mengi ya kuhusiana, lakini kila mmoja anaangaliwa alivyo. Inna likulli maqamin maqala, kila mahali pana watu, pana maneno, pana maneno yake yani. Kwa hiyo kila mahali utakana uangalie maneno yake, na kila watu wana maneno yao. Kwa hiyo mtu anapokuja anapotaka nasaha, umwangalie huyu ana tatizo gani, ana shida gani, mwambie maneno ya kumuongoza ili yamsaidie katika hizo nyasia au nasaha utakazompa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuona bwana akamwambia la taghdab. Baadhi ya wanawachuoni wanasema huenda sahaba huyu alikuwa ni Abu Darda. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia la taghdab, usighadhibike. Nini maana yake? Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuhusia ajiepushe na sababu za ghadhab, mambo ambayo yatamuingiza katika ghadhab, kadhalika kuyafanya yale ambayo watu huyafanya wakati wa ghadhab. Kwa la taghdab, usighadhibike. Faraddada mirara qala la taghdab, akakariri mara nyingi akimwambia usighadhibike. Alghadhabu almadhmum, ghadhab iko namna mbili, kuna alghadhabu almahmud na alghadhabu almadhmum. Ghadhabu ambazo zinakubalika na zinasemwa vizuri, na kuna ghadhabu mbaya. Na muradi na maneno ya muradi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama hapa inakusudiwa ile ghadhabu mbaya ambayo ni ghadhabu ya kidunia, kama anavyotuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, laisa ash-shadidu bis-sar'a innama ash-shadidu alladhi yamliku nafsahu 'inda al-ghadab. Mwenye nguvu si yule anayepiga watu mieleka, kwamba yeye kwa sababu ana kifua kipana akikupiga hivi mara kwa kuangusha chini, kwamba watu wakamhesabu kuwa ndiye mwenye nguvu. Mwenye nguvu ni yule anayemiliki nafsi yake wakati wa ghadhab. Kwa hiyo ghadhabu zinazokusudiwa hapa zilizokatazwa ni ghadhabu za kidunia, mtu kughadhibika katika mambo binafsi. Hiyo ni nukta ya kwanza, itahitaji maelezo kidogo. Ghadhabu ya pili ambayo ni mahmud ni mtu kuighadhibikia haki, kwa kuwa mtu anafanya jambo la kimakosa na jambo la kimunkar, wewe waghadhibika kwa ajili ya jambo hili la munkar. Si makosa kufanya hivyo, unatakiwa ughadhibike, usifurahikie munkari unaofanywa, wala kadhalika usighadhibike kwa wema unaofanywa, itakuwa ni kinyume, sasa ni makosa. Kwa hiyo ghadhabu yoyote inayokuwa kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya haki, jambo hilo linafaa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na ukarimu wake na tabia zake njema na upole wake, alikuwa mara nyingine akighadhibika mpaka macho yanakuwa mekundu. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma anasimulia katika hadithi sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha ghadiba ihmarrat aynahu ala sautuhu, anapoghadhibika Mtume sallallahu alaihi wasallam macho yake huwa mekundu na sauti yake huwa ya juu. Washtadda ghadabuhu, na ghadhabu zake huzidi, kaannahu mundhiru jaish, anakuwa kana kwamba ni mtu anayeonya jeshi na kutoa amri za kijeshi. Kadhalika hata Musa alayhi salatu wassalam, ni tabia ya anbiya na watu wema. Musa alayhi salatu wassalam, Nabiullahi Musa ibn Imran, aliwaghadhibikia jamaa zake alipowaona wanaabudu mwanandama kinyume cha Allah tabaraka wa taala. Walamma rajaa Musa ila qaumihi ghadbana asifa qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di ajiltum amra rabbi au ajiltum amra rabbikum. Musa alayhi salatu wassalam, Allah anamuelezea katika Qur'ani kwamba aliporudi Musa kwa jamaa zake hali ya kuwa ameghadhibika, mwenye huzuni, akawaambia ni ubaya ulioje huo mlio ufanya baada yangu, mmefanya haraka jambo la Mola wenu. Wa alqa alwah, akazitupa zile mbao alizokuwa ameandikiwa amri za Allah tabaraka wa taala. Wa akhadha birasi akhihi yajurruhu ilayhi, Akakikamata kichwa cha ndugu yake ikawa anakisukasuka kwake yeye. Qala ibna Harun anamwambia kaka yake, anamwambia ndugu yake Musa, mtoto mama yangu, innal qauma stadhafuni, hawa jamaa zangu walininyongesha mimi, hawakutaka kunisikiliza. Wakadu yaktulunani, na walikurubia kuniua. Fiili kada, hiyo kada ya kadu ikithibitishwa ina maana ya kukanusha, na ikikanushwa ina maana ya kuthibitisha. Kwa hiyo walikurubia kuniua, kwa maana hawakumuua, walikurubia. Kusema kada an yasquta, alikurubia kuanguka, kwa maana kwamba hakuanguka, sio? Lakini nikisema kada alla yasquta, amekurubia kuto kuanguka, kwa maana kaanguka. In nufiyat athbatat, wa in athbatat uthbitat nafat. Kwa hiyo wasema kadu wa kadu yaktulunani, walikurubia kuniua mimi. Fala tushmit bi al-a'da, basi usiwape furaha, usiwape furaha ya uadui kwangu mimi maadui. Wala taj'alni min alqaumi adh-dhalimin, wala usinijalie mimi kuwa ni katika watu madhalim. Hii ni habari inamuhusu Musa alayhi salatu wassalam. Alighadhibika alipowaona watu wake Bani Israil wamefanya mwanandama kuwa ndiye Mungu. Hali kadhalika Nabiullahi Yunus, wanamuita Yona. Nabiullahi Yunus alayhi salatu wassalam alipelekwa katika mji mmoja ukiitwa Nainawi. Watu aliotumwa kwa wao takriban ni watu 100,000 na ziada. Allah anasema tumempeleka katika ila mi'ati alfin au yazidun, tumempeleka kwa watu 1,000, 100,000, bali wanazidi kidogo. Akawaambia maneno wao hawataki kusikia, kila anavyoelekeza waleta ujeuri. Akaghadhibika, akakasirika sana, akamwambia adhabu itawajilieni kesho. Akaondoka zake. Allah anasema wadhannuni idh dhahaba mughadiban, mkumbuke Dhunnuni, yani Yunus, yule sahibi wa samaki, kwa sababu dha ni maana ya sahib, nuni maana yake ni samaki, alhut. Wa dhannun ay udhkur dhannuni sahib alhut, mtaje yule sahiba wa samaki. Idh dhahaba mughadiban, pale alipoondoka hali ya kughadhibika, alighadhibika. Fadhanna an lan naqdira alayhi, na akawa anadhani kwamba hatutaweza kumdhibiti sisi yeye. Fanada fi dhulumat, akalingania katika viza. Wakati alipokuwa amekwenda baharini huko, ataka kukimbia kwenda mji mwingine, ameingia kwenye jahazi, wafika katikati huko, jahazi la zama, mizigo yatupwa, bado jahazi la famaji tu. Kura ikapigwa, jamani, hapa itabidi mmoja azame, watu warushwe katika maji. Kura ilipopigwa ikaanguka kwa Yunus alayhi salatu wassalam. Basi tutakutupa bwana, maana jahazi la zama sasa. Akatupwa katika bahari moja kwa moja, akaanguka kwenye mdomo wa chewa, samaki chewa, alhut, akamezwa na chewa. Usiku baharini, chini ya maji, ndani ya tumbo la nani? La chewa. Kwa giza la ndani ya tumbo la chewa, giza la chini ya bahari, giza la usiku, giza la bahari, bahari na giza. Akamezwa Nabiullahi Yunus. Fanada fi dhulumat, akawa analingana katika viza akisema, Allah anasema alla ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Akahisi kwamba amefanya makosa, akawa anasema maneno haya, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, hakika mimi ni katika wenye kudhulumu, nimedhulumu nafsi yangu. Allah tabaraka wa taala akamuokoa. Mahali shahid, aliondoka mughadhiban. Kwa hiyo kughadhibika kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ni jambo mahmud, ni jambo linalokubalika na linalosifiwa. Mtu akawa anaghadhibika kwa ajili ya hilo, usimwambie usighadhibike, la, katika jambo la haki ana haki mtu kughadhibika, na sio sawasawa, sio hisia za kiimani jambo la uovu wewe ikawa nafsi yako imeridhia, hata ile nafsi ya imani haikugusi kwamba wachukia jambo lile. Haya ni makosa. Tayib, ilaju alghadab almadhmum, dawa ya ghadhab ambayo haikubaliki. Maana kuna watu wengine ghadhabu zao ni kali. Yuko jamaa mmoja anambia yeye ghadhabu zake zikimpanda anatapika, kimuudhi sana anatemeka hivi mpaka anatapika vitu vya njano, na maana kwamba ukikaa ovyo ovyo anaweza kukuua. Ghadhab ana kisa kirefu, lakini Sitaki nikitaje, lakini ana ghadhab. Na kuna watu wengine akikamata kitu chochote anaweza kukumaliza nacho mara moja, ghadhab. Sasa ni ile ghadhab inamfanya mpaka mtu akatoa akili ikawa imempotea, anaweza kufanya jambo lolote. Kuna watu wana tabia hizo, ukimuudhi atakuudhi mara elfu yake. Sasa hili si jambo la sawa, unatakiwa bado ubaki katika uadilifu hata katika hali ya ghadhab. Kwa hiyo kama unajijua una tabia hiyo ya kughadhibika kupita mipaka, unaweza ukazungumza maneno mengi alafu baadaye ukajijutia, au ukafanya vitendo vingi. Mwingine kama nyumbani kwake ameghadhibika, atavunja redio, atavunja hiki, piga kile, vunja vunja. Akija akikaa sawa, anajuta pale, sasa nimefanya mambo gani? Kwa hiyo ina dawa. Dawa yake ya kwanza ni addu'a, kuomba dua kwa Allah tabaraka wa taala, lianna Allah azza wa jalla huwa almuwaffiq walhadi ila sirati almustaqim. Allah ndiye mwenye kuwafikisha njia sawa sawa. Nukta ya pili tutakwenda haraka haraka, ni mulazamatu dhikri llahi taala, kulazimiana kumtaja Allah tabaraka wa taala na kusoma Qur'ani na kusema subhanallah, kusema la ilaha illa Allah, kufanya istighfari, kumwomba Allah tabaraka wa taala msamaha, kwa sababu bi anna alquluba taskunu wa tatma'innu bidhikrihi subhana, kwa sababu nyoyo zinatulizana kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala. Ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Kadhalika atadhakur bima warada min an-nusus fi at-targhib fi kadhmi al-ghaidh, ni kukumbuka yale yaliyopokewa yaliyokuja katika maandiko katika kuhimiza kuzuia hasira. Ukisoma katika Qur'ani utakuta aya zinazungumza kuwazungumzia vizuri wenye kuzuia hasira. Allah anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha utokao kwa Mola wenu, wa jannatin, na kimbilieni pepo ambayo ardhuha samawati wal ard, pepo ambazo upana wake ni mbingu na ardhi, uiddat lilmuttaqin, pepo hizi zimeandaliwa wacha Mungu. Moja, alladhina yunfiquna fi sarrai, ni wale ambao wacha Mungu ndio wale ambao hutoa katika wakati wa ukwasi na raha, pale wanapopata maisha yao yamewakunjukia hutoa. Wadharai, na wakati wa dhiki pia hana lakini atoa. Walkadhimina alghaidh, na wale wenye kuzuia hasira. Kwa hiyo ametajwa mwenye kuzuia hasira. Walafina anin nas, na wenye kuwasamehe watu, waweza kufanya chochote lakini wasamehe. Wallahu yuhibbul muhsinin. Aya zikaendelea, walladhina idha faalu fahishatan au dhalamu anfusahum. Kwa hiyo kukumbuka maandiko kama hayo yanayowataja watu wenye kuzuia hasira. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi sahihi amepokea Imam Tirmidhi na Ibn Majah wa sahahahu al-Albani rahimahullahu ta'ala fi sahih al-Jami', anasema man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yanfudha, yule atakayezuia hasira na hali ya kuwa anao uwezo wa kutekeleza, yani wa kufanya chochote kile kwa hasira zake zile, daahu Allah subhanahu wa ta'ala ala ruusi al-khalaiqi, Allah subhanahu wa ta'ala atamuita yeye siku ya kiyama mbele ya watu, hatta yukhayyirahu min al-huri al-ain, mpaka amchagulishie yeye, ampe khiari yeye achague katika mahuri al-ain, yuzawijuhu minha ma shaa, Allah atamuwezesha katika hao mahuri al-ain anayemtaka. Jambo la tatu au jambo la nne katika dawa ya hasira ni at-ta'awudh min ash-shaytani ar-rajim, ni kuomba hifadhi, Allah akuhifadhi na akulinde na shaitani rajim, ambaye kazi yake yeye ni kuwachochea watu na kuingiza hasira. Hadithi imethibiti, imepokewa na al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yao kutoka kwa Salman au Suleiman ibn Surd, anasema istabba rajulani inda an-nabii sallallahu alaihi wasallam, siku moja walitukanana watu wawili mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faghadiba ahaduhuma fashtadda ghadabu, mmoja wao akaghadhibika mpaka ile ghadhabu yake ikazidi. Hatta intafakha wajhuhu, mpaka ukavimba uso wake kwa ghadhabu. Wataghayyar, na akawa amebadilika moja kwa moja. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu alladhi yajid, mimi najua kwamba najua kuna neno hilo akilisema, lau kama atalisema yale anayoyahisi yataondoka. Fantalaqa ilayhi ar-rajulu fa akhbara, mtu mmoja akaenda kwake akamwambia, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kuna maneno haya ukiyasema hasira yako itaondoka. Fa akhbarahu biqawli an-nabii sallallahu alaihi wasallam, akamwelezea kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waqala ta'awadh billahi minash shaitan, akamwambia sema a'udhu billahi minash shaitan. Tayib, kadhalika jambo jingine, mtu anapokuwa ameghadhibika, pengine mtu akakutukana akakwambia jambo baya la kukuudhi, basi tiba nyingine ni taghyiru alwad'i alladhi yakunu alayhi alghadib, ni kubadilisha hali aliyokuwa nayo yule aliyeghadhibika. Kwa mfano, kama ulikuwa umesimama wakati umeghadhibishwa, basi nenda kakae, tafuta mahali ukae. Na kama ulikuwa umekaa, basi lala. Na kama umelala usiamke, baki hapo hapo. Mtu anasema, je, ukiwa umelala? Kwa hiyo ukiwa mtu amekughadhibisha, umesimama pale, kusimama, unapokuwa umesimama kuna uwezekano mkavaana katika miili. Kwa hiyo tafuta mahali ukae. Una ghadhabu zimeshtadi, lala, pumzika. Hiyo ni katika sababu au katika dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ameyafundisha haya, amepokea kutoka kwa Abu Dharr radhiyallahu anhu, idha ghadiba ahadukum wa huwa qa'imun falyajlis, akighadhibika mmoja wenu na hali ya kuwa amesimama basi na akae. Fa in dhahaba anhu alghadab wa illa falyattaji, ikimuondokea kwake yeye ghadhab itakuwa ni kheri, na ikiwa bado haijaondoka basi alale. Kwa hiyo hii ni katika miongoni mwa dawa. Kadhalika katika dawa nyingine, i'ta'u albadani haqqahu min an-nawmi war-raha, ni kuupa mwili haki yake ya kulala na kupumzika. Ukiona kwamba umeghadhibishwa, tafuta mahali kapumzike kidogo. Ukiamka pengine moyo wako utakuwa umekunjuka na mawazo yako kidogo yametanuka katika hilo. Jambo jingine la saba hilo, au jambo la ngapi? La saba, sio? Albu'du an asbabi alghadab, ni mtu kujiweka mbali na sababu za ghadhabu. Miongoni mwa sababu za ghadhabu ni utani usiokuwa na mipaka. Watu wataniana, wewe hivi, wewe hivi, na mara nyingi ugomvi unatokea katika mambo ya kutaniana. Kwa hiyo watu wengine hawawezi yale matani, na wengine huvuka mipaka kwa sababu hawachungi mipaka ya kisheria. Mtu anajikuta anazungumza maneno si ya haki ya kumuudhi mwenzake mpaka mtu anakasirika, vita. Kwa hiyo kujiepusha na sababu za ghadhabu au kujibizana na sufaha au wajinga, kama Allah tabaraka wa taala anafundisha, idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Waumini waja wa Allah wa kweli wale ibadur rahman, wanaposemeshwa na watu majahili, basi wao husema amani tu, husema salama tu, hawawajibu, kwa sababu ndio jibu la mjinga. Kwa sababu as-saidu man arafa qadra nafsi, mtu mwema, mtu mwenye busara ni yule anayejua kadiri ya nafsi yake. Kwa hiyo usije ukabishana na mtu ambaye ni mustawa wa chini kabisa katika maarifa kwako wewe au katika ilmu na mambo mengine. Usijaribu kufanya hivyo, atakuudhi na wewe utaghadhibika pengine. Mwache kama alivyo. Kwa hiyo ujiweke mbali na sababu za ghadhab, uweke mbali na sababu za ghadhab. Nitamaliza maelezo ya leo ili kesho tuingie hadithi ya 17 insha Allah. Kuna kisa cha Mani bin Zaid ambacho nilishawahi kukitaja mwaka jana au mwaka juzi, sikumbuki, katika darasa zetu. Kuna bwana mmoja akiitwa Mani bin Zaida. Huyu bwana ni katika watu ambao Allah tabaraka wa taala amewapa neema ya kutokughadhibika kwa ghadhabu hizi za kijinga. Mseme utakavyomsema, mwambie utakavyomwambia, yeye hakasiriki. Allah tabaraka wa taala amempa hikma na upole na kifua kipana cha kuweza kuhimili mambo, jambo ambalo watu wengi wamekosa. Siku moja baadhi ya watu walikaa katika majlisi zao, wakawa wanazungumza, wakamzungumzia Man, wakamsifia sana kwamba Man Ibn Zaida, masha Allah, ni mtu mkarimu, ni mtu ambaye amepewa busara na hikma. Yule bwana haghadhibiki hata ukimuudhi yeye binafsi. Hapa tunazungumzia kule kughadhibika kwa sababu ya nafsi, si kughadhibika kwa sababu ya dini. Yani waniudhi mimi binafsi, waje wanitukana, wanaambia hivi, wanaambia hivi, hili ni ghadhibika. Sasa hili la binafsi hili, Mani bin Zaida mfanye utakavyo, hakasiriki. Ikawa wao wanamsifia kwa hilo, yule bedui akasema, mwamsifia bure huyo, mimi nitamkomesha, ataghadhibika tu leo. Basi akapanda akaenda kwenye ngamia wake akamchinja, akachuna ngozi ile ya ngamia akajifunga nayo, haigeuza nje ndani, ile sehemu ile ndio ya nyama nyama ile akawa ndio iko nje, kaivaa ngozi ile. Mani bin Zaida ni mtawala kwa wakati huo. Mani bin Zaida alikuwa ni mtawala katika sehemu za Sijistan. Sijistan hiyo ndio amiri pale. Sasa yule bwana akaenda mpaka kwa Mani. Alipoingia pale, yeye ni mtawala, mfano labda tumjalie kama ndio mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa mathalan, ametawalishwa. Sasa wewe unaenda kwake bana. Bedui yule akaingia kwake na ngozi ya ngamia akaigeuza nje ndani. Mani akamwona bwana. Alipoingia pale bila salamu, amwambia Mani, atadhkur idh lihafuka jildu shah wa idh na'laka min jildi ba'ir. Atadhkur idh lihafuka jildu shah, wakumbuka we Mani wakati ilipokuwa shuka yako ya kujifunika ni ngozi ya mbuzi. Wa idh na'laka min jildi al-ba'iri, na viatu vyako vilikuwa vyatokana na ngozi ya ngamia, wakumbuka? Yani wewe sasa hivi pengine uko utotoni ulicheza na mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya mathalan. Sasa ukasikia yule bwana, mashallah hivi watu msifia kwa, nitakwenda huko huko. Anambia, wewe wakumbuka ulipokuwa kile kitanda cha kamba kina kunguni chungu nzima, ukawa wamuelezea, atafurahi. Sasa yeye lengo lake ataka kumghadhibisha Mani. Qala ma'an adhkuruhu wala ansahu. Mani akamwambia, hilo nalikumbuka wala silisahau bwana. Wakati nilipokuwa nikijifunika ngozi ya mbuzi na viatu vyangu mimi nilivyotokana na ngozi ya ngamia, mimi sisahau. Moja. Fasubhana, sasa mwambie yule bedui, amwambia fasubhana alladhi a'taka mulkan wa 'allamaka aljulusa 'ala sariri. Basi kutakasika na makosa ni kwa yule ambaye amekupa huu ufalme na akakufundisha kukaa juu ya viti. Wewe ulikuwa kale kwenye vigoda na vitu gani huko kwenye makumbi, sasa leo umekaa kwenye kiti ifanya. Kwa hiyo fasubhana alladhi a'taka mulkan wa 'allamaka aljulusa 'ala sariri. Kutakasika na makosa ni kwa yule ambaye amekupa wewe ufalme na akakufundisha kukaa juu ya kiti. Maana akasema inna Allaha yu'izzu man yasha wa yudhillu man yasha, kwa hakika Allah humtukuza amtakaye na humdhalilisha amtakaye. Bedui akaendelea kisha amwambia falasta musallaman in ishta dahran ala mani bitaslimi al-amiri, wewe si mtu mwenye kustahiki kusalimiwa ukiishi, hata ukiishi milele wewe si mtu wa kuweza kusalimiwa kwa salamu ya amiri. Yani wewe huwezi kupewa ile heshima kwamba wewe ni kiongozi. Amwambia falasta musallaman, wewe si mwenye kusalimiwa in ishta dahran ala mani bitaslimi al-amiri, haiwezekani ukasalimiwa wewe Mani hata kama utaishi milele kupewa salamu ya amiri. Mani amwambie yule bwana assalamu khair, salamu ni khairi, walaysa fi tarkihi dhair, wala katika kuacha kwake hakuna madhara, hata usipomsalimia mimi wa kawaida tu. Kwani mtu mwingine kamata huyu weka ndani, hana adabu. Yeye akamwambia kusalimia sawa bwana, ni khairi, lakini ukiacha pia hakuna vibaya. Bedui akamwambia saarhalu an biladin anta fiha walau jara az-zamanu ala al-faqiri, Mimi nitasafiri, nitaondoka katika mji ambao wewe uko ndani yake, hata kama zama zitafanya dhulma kwa mtu fakiri, lakini siwezi kukaa na wewe. Yani mimi nikae hapa, wewe kiongozi, mimi siwezi kukaa. Mani akamwambia in jawartana famarhaban biliqama, wa in jawaztana famashuban bisalama, ikiwa utakaa hapa basi karibu sana ukae kwa amani, na ukiona kwamba uondoke basi ambatana na amani, amani iwe juu yako. Amwambia in jawartana famarhaban biliqama wa in jawaztana famashuban bisalama, ukikaa jirani na sisi alhamdulillah, karibu, hamna tatizo, kaa na sisi tu, lakini ukiamua kutaka kuondoka kusafiri, basi salamu iwe pamoja na wewe. Bedui akafikiria, akamwambia Bedui akasema fajudli yabna naqisatin bimalin fa inni qad azamtu ala almasiri. Akamgeuzia jina, akamwambia nipe ewe mtoto wa mpungufu, maanake baba yake aitwa Zaida, kuzidi. Sasa amwambia naqisa, fajud yabna naqisatin, nipe ewe mtoto wa mpungufu, bimalin, nipe mali, fa inni qad azamtu ala almasiri, mimi nishaazimia kuondoka. Mani akasema atuhu alfa dinar, mpeni dinari 1000 huyu. Tukhaffifu anhu mashaqa alasfar, dinari 1000 hizo zitapunguza zile tabu za safari. Fa akhadhaha, yule bedui akazichukua pa, waqala qalilun ma anta bihi wa ma ataita bihi wa inni la atma'u minka wal malu al-kathir wa ana atma'u minka fil mali al-kathiri fathanni faqad ataka al-mulka afwan bila aqlin wala ra'yin muniri. Amwambia ni kichache ulichokitoa wewe, qalilun ma ataita bihi, ni kichache ulichokitoa. Wa inni la atma'u minka fil mali alkathir, mimi natumai kwako wewe mali nyingi, lete mali. Fathanni, lete mara nyingine ya pili. Faqad ataka almulku afwan, ufalme umekujia tu hivi hivi tu wewe kwa bahati mbaya, bila aqlin wala ra'yin muniri. Haukujua kwa sababu una akili, huna akili wala rai yenye nuru, ya rai ya sawa sawa. Wewe lete. Kashapewa 1000 dinari, sasa bado anasema lete nyingine. Kwanza ufalme umekujia bahati mbaya tu wewe mwenyewe huna akili wala huna Mani akasema atuhu alfan thania, mpeni dinari 1000 nyingine, kay yakuna anna radiyan, ili awe kwetu sisi ni mwenye kuturidhia. Fataqaddama al-a'rabi ilayhi, bedui yule akaja akenda mbele yake, waqabbala al-ardha baina yadayhi, akaibusu ardhi mbele yake, waqal sa'altu Allah an yubqiyaka dahra fama laka fil bariyati min nadhiri faminka aljudu walifdalu haqqan wa faydhu yadayka kalbahri alghaziri. Akabadilika akamsifia, ambaye namuomba Allah tabaraka wa taala akubakishe milele wewe. Wewe katika viumbe huna mfano, kwako wewe yatoka ukarimu na fadhila kwa ukweli kabisa. Wa faydhu yadayka kalbahri alghaziri, na zile neema zile zinazotoka kwenye mikono yako ni kama bahari, bahari kubwa yenye maji mengi. Faqala Ma'nun, Mani akasema a'tainahu ala hajawna alfaini au ala hajwina, kama hivyo, tumempa sisi alipotushambulia 2000. Falyu'ta arba ala madhina, basi apewe dinari 4000 kwa kutusifia. Maadamu pale alipotushambulia tumempa dinari 2000, sasa hivi ametusifia, pale alipotushambulia nimempa dinari 2000, sasa amenisifia, hebu mpeni nyingine 4000 huyu. Akasema bi abi ayuha al-amir wa nafsi fa anta nasiju wahdika fil hilmi wa nadiratu dahrika fil jud wa innaka la'ala khulqin azim wa qad kuntu fi sifatika baina musaddiqin wa mukadhibin falamma balawtuka sighara al-khabari wal khubr wa adhhaba dha'fu ash-shaqq quwwat al-yaqin وما بعثني على ما فعلت إلا 100 بعير جعلت لي على إغضابك. Jibedui akamwambia natoa fidaa mimi ya nafsi yangu, wewe ni mtu aina peke yake katika hekima na busara, wewe ni mtu nadra katika ukarimu katika zama, kwa hakika wewe kwenye tabia njema. Nilikuwa katika Masala ya sifa zako watu wanapozisifia, mimi nasadikisha, baina ya kusadikisha na kukadhibisha, nasema si kweli, lakini nimekujaribu wewe katika habari, basi imeondoka ile shaka, yani nguvu ile, ule udhaifu wa shaka umeondolewa na nguvu za yakini. Kwa hiyo mimi kwa yale niliyokufanyia nitakukomboa, nitakupa ngamia 100. Amiri akamwambia la tathriba alaik wa wasluhu bi mi'atay ba'ir wa wasalahu bi mi'atay ba'ir nisfu lirihani wa nisfu al-akhar lahu. Yule bwana anamwambia mimi nitakulipa fidia yale niliyokuambia kwa ngamia 100. Amiri amwambia hakuna tatizo, hakuna lawama, mpeni ngamia 200 huyo. 100 aondoshe rehani yake aliyoiweka kwamba atanipa mimi, na 100 atakwenda kutumia. Fansarafa al-a'rabiyu da'iyan lahu shakiran lihibatihi mu'jaban bianatihi. Bedui akaondoka pale amechoka kwa ufupi, akimwombea akimshukuru kwa zawadi zake. Lakini abiyati ndio hizo, anasema atadhkur idh lihafuka jilda sha wa idh na'laka min jildi al-ba'iri fasubhana alladhi a'taka mulkan wa 'allamaka al-julusa 'ala as-sariri falasta musallaman wa in 'ishta dahran ala ma'nin bitaslimi al-amiri سأرحل عن بلاد أنت فيها ولو جار الزمان على الفقير فجد لي يا ابن ناقصة بمالي فإني قد عزمت على المسير قليل ما أتيت به وإني لأطمع منك في المال الكثير فثن فقد أتاك الملك عفوا بلا عقل ولا رأي منير سألت الله أن يبقيك دهرا فما لك في البرية من نظير فمنك الجود والإفضال حقا وفيض يديك كالبحر الغزير. Haya ndio maneno aliyosema Bedui, lakini kwa vipande vipande akijibiwa na Ma'nu bin Zaida rahimahullahu ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Watu wasioghadhibika hao, Allah amewapa vifua vipana, aghadhibike kwa nafsi yake. Nasallu Allah al-afiyah wassalam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.